Jamani mwe! Lakini ikaonekana kwamba watu wakayaweka mambo yao mbele sana, mambo yao wakayaweka mbele na wakawa wanafanya bidii sana kwa yale mambo yao, lakini Mungu anataka tumtumikie. Kisha nikauangalia wakati wa mbele ya mwanadamu ni wakati mfupi sana. Mungu anataka tumtumikie, tembee katika uaminifu ili Mungu atukuzwe. Na hata wakati nilipokuwa sasa ninarauka kutoka kule, nikawa na tulia na kufikiria na kuangalia, nikaona kweli mwanadamu anahitaji ukumbusho wa kutosha sana, kwa sababu hatuna muda. Yaani katika maisha hayo tunayoishi hatuna muda udumuo hapa duniani, hatuna kabisa. Lakini ukiangalia muda ulio mbele yetu baada ya kutoka kwenye mwili, nikauona ni mrefu. Yaani kwanza hauna hesabu kwamba utahesabu kama hivi mwanadamu anaishi miaka anasema miaka 70, akifurahiwa na Mungu miaka 80. Yaani hakuna urefu, inatajwa miaka. Lakini tunapoenda mwendo wa kutoka katika mwili, tunaona ule mwendo ni mrefu sana. Yaani mwendo mrefu, yani hauna hesabu na hauonyeshi kwamba tutarudi tena kwenye mwili. Taarifa hii haipo. Nikaiangalia sana hiyo. Alafu nikaangalia jinsi maisha ya wanadamu wanavyoishi kwa kusahau. Nikaona wanadamu yani wanafika mahali wanasahau, hawaone kile ambacho Mungu anazungumza katika maisha yao. Wanasahau. Hawa nao wapo hapa. Sasa niliogopa sana, nikasema Mungu awakumbushe watu wake kila itwapo leo, kwa sababu mambo yote mnayaona ambayo leo mioyo yetu inatamani na kuyapenda ni ya kitambo. Pamoja na shughuli zozote, kazi nzuri, maisha mazuri, nyumba nzuri, mke mzuri, mme mzuri, hayo yote ni ya kitambo. Lakini yale yaliyo mbele yetu hayaonekani, anasema hayo ni ya milele. Kwa hiyo kanisa lilipokuwa nikatulia na kuangalia hilo, niliogopa sana. Nikasema Mungu nisaidie, nisije nikawa ninawahubiri wengine, mimi nikawa wa kubaki. Nikafika kwenye eneo lingine la kujua kwa nini hakuna ugeuko katika maisha ya mtu anayokiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa nini hakuna ugeuko? Kwa sababu shetani anafanya hila za hali ya juu sana. Unajua wapendwa, ngoja niwaambie hapa kasiri aka kadogo. Baraka ya kila mtu yuko mahali pale alipo. Vita kubwa tulio nayo ni vita yetu, yani vita kubwa ni dhambi. Vita ya usiku na mchana, tunaomboleza, tunalalama, tunalia, ni vita ya dhambi. Vita hiyo ya dhambi inatakiwa mtu apigane yeye mwenyewe usiku na mchana. Unapewa maarifa katika nyumba ya Mungu, unaambiwa mambo ya kufanya, unaambiwa kwa ajili ya jina ulilopewa ambalo jina la Yesu lina mamlaka, lina uwezo, lina nguvu, lina uwezo wa kusimamisha, wa kuharibu, wa kuvunja, wa kuteketeza, wa kuzoa na kutupa eneo lolote unalotaka. Hiyo ndio mamlaka Mungu ametupa. Jina hilo sasa linakuwa lina nguvu na uwezo wakati unapoishi katika maisha matakatifu. Unaposimama na jina hilo, jina hilo linaapia, linatokelezea na kuonyesha uwezo wake. Na ndio maana Mungu ametupa jina hilo. Hakuna mahali Tunaweza kusema unajua Mungu uliponiokoa sasa mambo haya ya sijui. Bwana anasema hivi, kwa ajili ya kuiendea dhambi ameweka uhiari. Mnaona wana wa Mungu? Huo ni Mungu wa ajabu sana. Mungu hata mlazimisha mtu. Mashetani ndio wanalazimisha. Lakini Mungu ameweka uhiari. Mambo yote mabaya yako mbele yetu. Mambo mazuri yako mbele yetu. Mwenendo mzuri umewekwa mbele yetu. Mwenendo mbaya umewekwa mbele yetu. Ni sisi kuchagua. Mungu anasubiri tu. Yeye anatoa maarifa. Kwa kuwa Mungu mimi nimemwiteni, mnatakiwa kuishi maisha matakatifu tangu siku ile nilipokuokoa wewe. Jina lako nimeandika katika kitabu cha uzima. Wewe ni miliki yangu. Wewe ni ukuhani mtakatifu. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni kondoo wangu. Maisha ya kuyafuata tabia ya kondoo inakusubiri wewe mwenyewe katika maamuzi yako. Mungu amesema amemaliza. Anakusubiri. Kitakachofuata ni hukumu. Kwa hiyo msije mkafikiri, yani kanisa, hivi ulivyo, jinsi unavyoishi ndio wewe mwenyewe unasema mimi ni wa huku. Jinsi unavyoishi unaeleza mimi ni wa huku. Jinsi unavyoenenda na kutenda unaeleza mwenyewe wewe ni wa kushoto au ni wa kulia. Ni wewe mwenyewe. Baada ya kufa roho lazima irudi kwa mwanadamu. Hii roho ya mwanadamu lazima irudi kwa Mungu. Mwili tutaufikia, lakini mimi ninaiongea ndio ninaondoka sasa, naenda kwa Mungu. Ninaenda kwa Mungu upande gani? Na haina mashauri kwamba unajua ukifika sasa, ukifika labda unaenda labda unakosea. Yaani maisha ulioishi hapa ndio umeyatengeneza kwamba wewe ni wa kulia au ni wa kushoto. Sasa wakati utakapokwenda, yani hakuna kukosea kwamba unaondoka sasa, huku sio kwako, wewe kwako ni huko, hamna. Wewe mwenyewe unaongoza, wewe mwenyewe unaongoza tu, kama ni wa kushoto ni wa kushoto, kama ni wa kulia unaenda tu wa kulia. Na hakuna cha kusema sijui huyo wewe unaelekea wapi. Mungu ameeleza mambo mengi sana. Akaeleza mambo ya asili ya mambo ya kule, akaeleza hifadhi, akaeleza maisha, akaeleza makao, yani kila kitu kwenye Biblia anazungumza tuna wacha Mungu wake. Anazungumza watu waliomchagua, akazungumza na watu waliompenda, akazungumza na watu ambao wameridhia kwamba mimi maisha yangu itakuwa pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Lile neno lako ulilosema Mungu, mimi niko pamoja na wewe, maisha yangu nimekubali, nimesacrifice kutoka huko, nimeyatoa sadaka, ninaandamana na wewe. Nakwambia ndivyo itakavyokuwa. Ni wewe. Kwa hiyo unatembea, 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 unatembea. Yaani kadiri unavyoishi, kadiri unavyotenda, wewe mwenyewe unajiseti wewe ni wa wapi. Kadiri unavyoishi, kadiri unavyotenda, unajiseti wewe mwenyewe ni wa wapi. Kadiri unapoondoka, kadiri unaposema misemo yako nini, matamshi na yani matendo ndani ya ile tabia, ndani ya ile matendo, ndani ya yale maisha, ni wewe ni wa wapi. Siku nalala mauti, takatifu watakuja, nyimbo zitaimbwa, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Oh, ni wakati mgumu sana kwa roho iliyotoka katika mwili. Ni wakati wa huzuni kama ilikosea njia, lakini kama iliishi vizuri, oh, ni baraka kubwa. Historia tunayo. Mungu anatengeneza shuhuda mbalimbali, kama vile unakuta watu wengine waliolala mauti wakafika mahali wakaeleza kwamba wakati wanatoka hawakusubutu tena kurudi kwenye mwili. Wakakataa, wakawa wanakataa, sitaki kurudi kwenye mwili. Na uweze kurudi kwenye mwili kama Yesu hajasema. Mimi ni shahidi. Mpaka tamke kama bado ukanitumikia, utarudi. Lakini kama hajatamka.